Serikali imetoa rai kwa taasisi za elimu ya juu nchini kuongeza idadi ya udahili wa wanafunzi ili kuliwezesha taifa kutoka asilimia 3.3 iliyopo hivi sasa kwenda asilimia 12 ya kiwango cha wahitimu wenye utaalamu na ujuzi wa juu ambao wataliwezesha taifa kuwa na wataalamu wa kutosha katika nyanja mbalimbali. Rai hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia QS Omari Juma Kipanga wakati wa kufunga maonesho ya 16 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yaliyofanyika kuanzia Julai 26 na kuhitimishwa Julai 31 katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Ninatoa wito kwa vyuo vikuu vyote hapa nchini kuweka mikakati ya uzalishaji wa wataalamu wa kutosha hususan katika sekta adimu na zenye tija kwa maendeleo ya nchi yetu ili kufikia lengo la kitaifa la kuwa na wahitimu 98,000 itakapofika mwaka 25-26. Aidha, ninatoa wito kwa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kuongeza jitihada katika udhibiti wa ubora na kufanya maboresho stahiki ili kuhakikisha kuwa vyuo vikuu vinatoa wahitimu bora wenye uwezo na wa kuhimili ushindani katika soko la ajira.
Naye katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU, Profesa Charles Kihampa amesema kupitia maonyesho ya elimu ya juu zaidi ya wanafunzi 50,000 wametuma maombi ya udahili wa kujiunga na vyuo vikuu mbalimbali vya ndani na nje ya nchi.
Kwa upande wa shahada ya kwanza, jumla ya waombaji 52,336 wameshatuma maombi yao ya udahili katika vyuo mbalimbali kwa awamu hii ya kwanza. Kwa hiyo hawa wameshatuma mpaka muda huu tunaozungumza, na wengi wa hawa wametuma tukiwa hapa katika maonesho haya katika hizi siku 6.
Kauli mbiu ya maonesho ya 16 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa mwaka 2021 ni kuendeleza, kukuza na kudumisha uchumi wa kati kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia.
Hii ni Jel TV.